Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo VIWAWA, hamna kauli mbiu yenu inasemaje? Mapendo daima. Mbona wengine wamenuna? Na katika ujana ndio umri ambao wa kujidai, umri ambao wa kuringa, umri ambao wa kufanya mambo mengi. Sasa kama vijana tumenuna saa hizi mapema kama wazee, je, tukifikia miaka 90, 80 huko inakuwaje? Na tunaambia inatupasa sasa hivi kufanya mambo mengi kwa upesi na kwa haraka, kwani muda ni mfupi, si ndio? Lakini kwa wingi wa vijana tunafahamu kwenye dekani yetu kuna parokia ngapi? 10 na ngapi? 11. Sasa idadi tuliyokusanyika hapa au wengine bado wako njiani? Ni viongozi na vijana. Basi kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingi, kwa mema mengi anayoendelea kutujalia katika maisha yetu, na pia tumshukuru pia kwa kusanyiko hili. Najua mmeanza na semina ni nzuri, kwani fursa ndizo zenyewe hizo za kutumia umri wa ujana, na baadaye mkaona ina maana tuvuke kwa adhimisho la misa takatifu ambayo ndio kiini cha imani yetu. Na katika maandiko matakatifu tuliyosikia, tunaona bado mitume wakiendelea kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumesikia Petro, Mtume Petro akifundisha kwa jina la Kristo, akifanya miujiza kuponya watu kwa jina hilo la Kristo mfufuka. Kumbe nako hata sisi katika maisha yetu kama VIWAWA, na tunaona kwamba ni chama cha kitume cha vijana wa Katoliki wanaotumwa na Mama Kanisa ili kueneza habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kueneza habari njema ya Kristo mfufuka, habari njema ya Kristo ambaye ndiye njia ya ukweli na uzima. Kwa kutafakari maisha yetu ya kila siku na kuweza kuanza maisha mapya kama vijana, kuweza kuwa na mahusiano mema na Mwenyezi Mungu pamoja na binadamu wengine. Kuna mwanafalsafa mmoja Socrates, yeye aliwahi kusema, "Unexamined life is not worth living." Kana maana kwamba maisha ambayo hayajachunguzwa au maisha ambayo hayana tafakari, hayana tathmini, sio maisha ya kuishi. Kwani alifikia hivyo kusema huyo mzungu kwamba maisha ambayo hayajachunguzwa au hayana tafakari hayafai kuishi. Kumbe katika maisha yetu kama vijana lazima tuwe na tafakari ya mtu binafsi, maamuzi na tafakari yote tunaifanyaje, kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Kwa watu wa sala, kusali, kwa sababu vijana daima ni dira ya familia, kanisa na taifa kwa ujumla. Kumbe lazima kipindi kama hiki ambacho tunapata muda wa kukaa pamoja kitusaidie tuone hali zetu za ndani, tukiwa tunaongozwa na mwanga wa Injili takatifu na kufanya kubadilisha hali yetu ya ndani na kuanza maisha mapya.
Metanoia, kubadilika. Kumbe kipindi hiki Mwenyezi Mungu anachotupatia nafasi hii ni kila mmoja wetu aingie ndani ya maisha yake mwenyewe. Na nimeambia kwamba VIWAWA chama cha Wakatoliki, cha wafanyakazi wanaojimudu katika maisha yao, kwanza maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, nyanja zote za maisha, maisha ya kijamii, maisha ya kiuchumi, maisha ya kisiasa, nyanja zote. Kwa kumbe tukiwa katika chama hiki VIWAWA, lazima tutembee kifua mbele. Tunaona hata kuna ambaye alikuwa anawezesha semina. Ni vitu ambavyo ni adimu kwamba tukiwa nayo tunajifunza daima. Sasa uliambia kwamba mwanafalsafa yule aliyesema unexamined life is not worth living, alikuwa na maana sababu kwamba ni kutafakari, kujiunda upya kama kijana. Je, mahusiano yako yako namna gani mimi katika maisha yangu? Mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu yako namna gani? Je, nashiriki katika sakramenti, katika masakramenti? Naishije maisha yangu? Baada ya tathmini hiyo au baada ya tafakari hiyo ya maisha, ndiyo safari ya wokovu inaanzia hapo. Kwa hiyo kumbe kama kijana lazima awe na ujasiri wa kurekebisha kwanza maisha yake, kuweza kujua mpango wa Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango gani na yeye na wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu alituumba sote binadamu kwanza kabisa kwa sura na mfano wake, na akatupa kitu cha pekee ambacho wanyama wengine hawakupewa. Kwanza akatujalia utashi, akili, kwamba utashi unajua hili ni jema, hili ni baya, tofauti na wanyama wengine. Lakini mara nyingi katika maisha yetu tunajikuta tukichagua mabaya. Kwa nini? Na Mwenyezi Mungu ametupa huo upendeleo, hiyo zawadi ya kutambua hili ni jema, hili ni baya. Kumbe katika kijana kwamba lazima tuongozwe na self awareness, kujitambua, mimi ni nani, nina nafasi gani katika familia, nina nafasi gani katika jamii zinazonizunguka, nina nafasi gani katika kanisa, nina nafasi gani katika taifa langu. Kumbe katika kipindi hicho lazima tuwe watu wa tafakari ya kweli, na mabadiliko hayo yanaanza kwa mtu mmoja mmoja. Nasema kwamba binadamu ameumbwa mwili na roho, na hatuwezi kutenganisha. Kuna muda tunahitaji chakula cha kiroho kulisha roho zetu. Kuna muda tunahitaji chakula cha kimwili kuimarisha afya zetu. Lakini mara nyingi tumekuwa tukihangaika na chakula cha kimwili zaidi, tunasahau roho zetu. Kumbe tunakuwa wapweke ndani ya mioyo yetu, hatuna furaha, hatuna amani ya Ukristo mfufuka. Kwa nini hatuna amani? Kuna ugonjwa mmoja wanaita siku hizi wameuita ukimwi, sio nani, kwa vijana siku hizi wameutengenezea ukimwi, upungufu wa kinga rohoni, sio ukimwi, ukimwi. Kwa kumbe tunavyokosa yale mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, tunakosa kinga, wanasema upungufu wa kinga rohoni, ukimwi. Katika maisha yetu tunakuwa hatuna furaha, hatuna amani, hatujiamini. Kwa nini? Kumbe kama nilivyo kwa malengo kama ya chama hiki cha VIWAWA, kwanza malengo ni kumwezesha kijana kutambua wajibu wake katika familia, katika parokia, katika kanisa, katika maisha yake.
Kwa maneno mengine, kustawisha na kusaidia kanisa kushiriki katika kazi zote za kanisa kuhusu maendeleo ya kiroho na ya kimwili yeye mwenyewe, kutangaza habari njema, kwani sisi sote kwa ubatizo wetu tumefanywa kwanza makuhani, ubatizo makuhani sote tumefanywa manabii, tumefanywa wafalme. Kumbe ni jukumu letu sote kuweza kuishi hayo kwa uaminifu mkubwa, kuweza kuwa na mahusiano na dini nyingine na madhehebu mengine, hata ambao hawana dini, kwa sababu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tunachoangalia ni utu wa mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kumbe haya yote ni kuchukua hatua za kuweza yeye mwenyewe kujinufaisha yeye mwenyewe, kutumia kipindi hicho katika kufanya tathmini mwenyewe na kujenga mazingira juu ya mwenendo wake mwema, kutenda mema daima. Kumbe katika Injili tuliyoisikia tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anapowaambia hawa Wayahudi na wanafunzi wake, hasa wanafunzi wake, anaposema juu ya mkate wa uzima, wanafunzi wake wanasema neno hili ni gumu. Kwa nini ni gumu? Nasema ni nani awezaye kulisikia? Naye anafahamu wasiwasi huo ambao waliokuwa nao kutokuamini kwao. Anafahamu nafsini mwake kwa wanafunzi wake walihuzunika kuhusu hiyo uzima wa milele, na anawaambia, je, neno hili linawakwaza? Tutaonaje? Nasema kwamba itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya aliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe baada ya kuendelea kusoma, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia pia wale thenashara, na anatuambia mimi na wewe, je, nanyi mwataka kuondoka? Petro anajibu vyema kabisa kwamba Bwana, Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo Petro anatoa ushuhuda huu kwamba Bwana, twende wapi? Kumbe nasi katika maisha yetu kama vijana, hata tunapokumbana na changamoto katika maisha yetu, magumu katika maisha yetu yote, daima tumtegemee Bwana. Tujibu kama Petro, Bwana, twende wapi? Wewe unayo maneno ya uzima, wewe ndiye njia ya ukweli na uzima. Mtaji mkubwa Mwenyezi Mungu aliyomjalia mwanadamu ni kutokukata tamaa. Daima katika maisha yetu tukikata tamaa, naamini hata Mwenyezi Mungu hayupo. Katupatia vitu vingi. Kwanza kwa kuumbwa kwako au kwetu ni maajabu, sio? Leo mwangalie mwenzako, mwambie umeumbwa kwa sura na mfano. Sasa mbona wengine waangaliane machoni? Kwa hiyo kumbe, kwa kuumbwa kwetu kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu tunaonyesha maajabu makubwa sana. Kumbe inatupasa katika maisha yetu tuwe na imani thabiti, tusimame imara daima. Vijana tusiyumbe yumbe, pata changamoto fulani tunakata tamaa, siwezi. Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji vingi, ametujalia talanta nyingi, kila mtu amepewa kutokana na kadiri ya uwezo wake. Je, tunapokaa vijana hivi tunashirikishana kwamba hivyo Mwenyezi Mungu alivyotujalia, je, tunashirikishana kwa upendo?
Kwa majivuno. Tukikosa unyenyekevu, daima hatuwezi kupiga hatua. Na daima umri wa ujana ni umri wa kufanya vitu vingi. Ukifika miaka 90 baadaye basi tumefainali uzeeni. Kutembea hapo na hapo ni kazi pia. Kuhudhuria kanisani basi ni kazi. Kutaka kwenda roho kama tulivyosema kwamba roho inapenda lakini mwili ni dhaifu. Sasa vijana tunakuwa wapi kwenye mambo ya Mungu yanayomhusu Mungu? Kama hatuyachangamkia wakati tuna afya, je, tunasubiri tufikishe miaka mingapi? Na je, tutafika huko? Tunafika huko? Hakuna anayejua. Yote hayo ni Mwenyezi Mungu anajua. Lakini katika maisha yetu kila mtu tuna tofauti. Tunasema everyone is unique. Na katika kuzaliwa kwako Mwenyezi Mungu kuna kitu amekupa special cha kufanya kabla hujaondoka au kabla ya safari yako ya mwisho. Lakini je, natambua nina nini? Natambua nina kitu gani mimi katika maisha yangu? Ndio nikasema tafakari au tafakuri binafsi ni muhimu sana. Mimi nina nini? Mwenyezi Mungu amenijalia nini? Vipaji alivyonipatia, je, navitumia kwa ajili kwanza, kwa ajili ya kuishi vizuri hapa duniani, kwa ajili ya kutengeneza dunia iwe mahali pazuri, ambapo kanisa daima kanisa linalosafiri ni mahujaji. Mungu ametupatia vyote tuishi vizuri. Na tunaishije vizuri kama hatutaki kufanya kazi? Tumekuwa wavivu, hatufanyi kazi. Tunaona kazi kama ni adhabu. Mtume Paulo anasemaje? Asiyefanya kazi na kazi sio adhabu. Kwa sababu mtu anayefanya kazi unampa hongera kwa kazi, sio pole. Hongera kwa kazi, wajibu. Kwa hiyo kumbe, ili kuinua maisha yetu ya kiroho, ya kimwili, lazima tufanye kazi. Kabla yote tuna watu wa sala, tufanye kazi, tushirikishane mazuri tuliyokuwa nayo, turekebishane kwa upendo, tusahishane, tuishi kama familia moja ya Mwenyezi Mungu. Tukiwa tunaendelea katika kipindi cha Pasaka cha ufufuko, tumefufuka na Bwana wetu Yesu Kristo kwa kupitia maisha yetu, maneno yetu, matendo yetu. Watu wakikuona wanakuona kama mtu wa namna gani? Mara nyingi unaweza kujisifia sana, mimi ni muhimu, hiki niko moja mbili tatu, lakini wale wanaokutazama, wanaotazama sehemu ya kisogo huwezi kujiona, hata ukijitazama kwenye kioo wanakuona ni mtu wa namna gani, au wanapata mawazo gani? Je, ndani mwako wanamuona Kristo? Kama kijana unasema yule anaishi kweli, yule ni Mkristo kweli, sio wa jina, yule ni Mkristo kweli, yule ni kijana kweli ambaye ana maadili kweli ya Kikatoliki, ambaye anaishi maisha ambayo imani yake imani Katoliki. Je, watu wanaona kitu tofauti kwako? Kila mtu afanye tathmini juu ya maisha yake, aone, je, mimi naonekanaje? Sio kwa nje, ndani. Na mabadiliko gani ndani ya nafsi yangu? Tunavaa nguo tunapendeza sisi, tukiangalia wengi hapo wamependeza, lakini je, tulichovaa nje ndicho ambacho kilichoko ndani? Kila mtu ajiangalie, mimi sijui. Je, hicho tumependeza, ndani tumependeza hivyo? Kila mtu jibu litoke moyoni mwake.
Na aanze safari ya mabadiliko. Sawa, ujana kuna utandawazi, lakini sio mbaya, ni mzuri, sio? Utandawazi mbaya au mzuri? Leo mnaniangalia, utandawazi, smart janja zipo, ni nzuri au mbaya? Ni nzuri, lakini tunatumiaje? Tukizitumia vizuri sawa. Tuna mpaka magrupu naona mengi hapa, lakini tunatumiaje magrupu ya kuhakikisha yanatujenga sisi kiroho, kimwili? Siku hizi vitu vingi tunaweza kufanya kwenye mtandao, ni kitu kizuri, lakini kule ambako tunakoingia kuangalia mambo yasiyofaa, ambapo tunachafua roho zetu, huwa haitusaidii tena, tunasababisha matatizo kwenye jamii. Nasema vijana wa siku hizi hawashikiki. Hawashikiki kwa nini? Na vijana wameshindwa kujitambua. Umwangalia kijana ni kijana, ni mzee au ni nani? Kwa sababu gani? Hatujatambua umuhimu wa ujana wetu na urudi. Shaenda huko tena nimesema uweze kurudi ujana, sio huwezi kurudia tena. Sasa je, tunapokutana kama vijana tunashirikishana nini? Tunasaidianaje? Kama mwenzangu ni mlegevu, wengine hata kanisani hawapo. Kumekuwa adhimisho la misa takatifu, labda wengine labda muda wa nyuma unaweza kukuta vijana hata 300 nje, lakini kwenye adhimisho la misa takatifu hawapo. Kwenye semina ambayo imepangwa vizuri sana hawapo. Semina anakuja kukutana wengine wako nje huko tu wamekaa, wengine kule. Ni muhimu semina hiyo kwanza kwa maisha yako. Wanachukulia basi haina maana. Wezeshaji alikuwa nani vizuri sana, vitu ambavyo muhimu kama kijana. Lakini je, tunavipa vipaumbele? Hapana. Kumbe tunapopata fursa hizo ni kuzitumia, kujifunza, kupenda kujifunza daima. Tumuombe Mungu ili katika ujana wetu tumpende zaidi kama alivyosema Simoni Petro. Yeye alisema tuende kwa nani? Na sisi jibu hilo tulitoe, tuende kwa nani Bwana? Tumwambie wewe ndio una maneno ya uzima wa milele. Tuende kwa nani? Tunakuja kwako. Utubadilishe, unibadilishe maisha yangu, nifanane na wewe. Hilo lipo. Kumbe tuanze maisha yetu. Kila siku anayotupatia pumzi ni nafasi anatupatia. Je, tunatambua hilo? Nafasi tuliyopewa, je, tunatambua ni nafasi ya mwisho? Tumwombe Mungu kwanza tuweze kuwa na imani thabiti. Tuamini kwamba Kristo ni njia ya kweli na uzima. Tumwombe Kristo mfufuka atujalie unyenyekevu kuweza kutumia vipaji alivyotupa kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Tumwombe pia atujalie uvumilivu. Siku hizi vijana wanapenda utajiri wa haraka haraka bila kufanya kazi. Wengine ndo wanakimbia huko draw, bonyeza ngapi, gari itakubonyeza, utapata nyumba hii, njoo nini, tumia hiki na hiki. Watu wanahangaika, tumia hiki utapata mchumba, tumia dawa hii utapata mafuta haya. Vijana wenzangu, tukute mama kanisa ametupa sakramenti na masakramenti, kwani hatutumii? Tunahangaika. Wewe na akili yako unaambia tumia maji haya, tumia kitu hiki, hapa fanya dawa sijui nini. Watu Lakini Mwenyezi Mungu aliyokujalia usifikirie na unaamini unatumia. Mwenyewe utapata mchumba mzuri, utapata mke, utapata mume. Nako kuna kwa akili zetu alizotujalia na nini kila kitu, na sisi tunafuata mkondo wa ulimwengu, tunadanganyana, tunahangaika. Baada ya kufanya kazi, tuko kwenye ndoto za kuasi kwamba niwaambie nitumie hiki nitapata hiki, ndoto. Na mwishoni tunachanganyikiwa. Na hamna kitu kibaya kama vijana wakichanganyikiwa katika umri tulionao. Bado tuna nafasi. Kwa nini tuwe vichaa tuchanganyikiwe? Kwa sababu hatuna mwelekeo, hatuna malengo. Tunaishi tu maisha yetu basi, mradi kukuche maisha yaende. Kumbe tunapanga, lakini tunaopanga kwa akili yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu ayasimamie, yatekelezwe kwa mapenzi yake. Sio hatupangi chochote, tunapanga kwa akili zetu, tumepewa akili tupange. Lakini Mwenyezi Mungu, nilichopanga kwa akili yangu finyu ambayo haiko vizuri, naomba ufanikishe. Hapo tukionyesha juhudi. Hivi ni vidole vingapi? Kimoja. Je, nikimweka chawa hapo naweza kumuua? Hiki nikifanya hivi pamoja? Sasa katika maparokia yetu tunatarajia tujue kutoka tukoje vijana. Tuna muunganiko, tunakutanika, tunasali pamoja, mambo ya kimungu tunayapa kipaumbele. Kila mtu atafakari, je, mambo yanayomhusu tunapa kipaumbele. Tuna hata jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, tunaelekea jubilei ya miaka 50 tangia kuanzishwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, lakini mahudhurio ya vijana ni hafifu. Kwa nini? Eti kwa nini vijana hamsali? Au tuna mambo mengi? Tunanikazia macho na mimi nawakazia macho. Basi tuombe neema ya Mungu ili katika siku hii basi Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu aweze angaza akili zetu, aweze angaza mioyo yetu, ili tufanye yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Tumsifu Yesu Kristo.